Mtazamaji, tukisalia katika pumzi hiyo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amepigia debe miradi mitatu iliyotekelezwa na serikali kusisimua uchumi wa Kenya, na hii ni kutokana na makali ya janga la COVID-19. Na kulingana na rais, mradi huo inawezesha uchumi wa nchi kabiliana na athari ya maradhi haya, haswa kustahimili kupungua kwa nafasi za ajira na kudidimia kwa mapato. Rais Kenyatta amesema kuwa kwa ujumla miradi hii mitatu ilitumia shilingi bilioni 257 na kupanuka kwa uchumi katika muhula wa miezi mitatu hadi Juni ni ishara kwamba ruzuku hiyo inazalisha matunda.
Because of our fiscal stimuli, today I can report that the impact of COVID on our economy was 14 times lesser than that on the global economy. The second quarter of 2021 registered the most impressive growth ever recorded in our nation's real GDP. During the second quarter of 2021, real GDP recorded a phenomenal 10.1% growth, and this is the highest growth ever recorded in one quarter in Kenya's history.